Chini, tumemwacha Mungu wetu. Hata wanaotuzunguka wanamdharau Mungu wetu, wanaona we have nothing to offer ambacho kitawafanya washtuke. Biblia inasema hata waliotuchukua mateka hawakuwa na furaha, wakatuambia basi tuimbieni zile nyimbo zenu leo, tunajua haziwezi kufanya kazi ya kuwaokoa, lakini angalau zitatuburudisha tupate furaha. Ndipo nikaelewa kwamba kumbe hata waliowachukua mateka hawakuwa na furaha. Kumbe usimuone mtu anakula bata, analewa kitaa, anazunguka huku na kule, maisha kama yote, ukafikiri ana furaha. Hawana furaha. Usiwaone wale wanajiuza mtaani wale, ukafikiri wana furaha. Hawana furaha. Hawa wasanii ambao leo mnawatamani kwenye vyombo vya habari kila siku, wako mitandaoni, wanasema hiki, wamevaa hiki, wanafanya hiki, na wakati mwingine tunaiga wanavyofanya. Usije ukafikiri wana furaha. Ukifikiria kabisa down deep their heart, yani ukampata tu mmoja msanii maarufu unayemjua kabisa, mkawa wawili na yeye akawa mkweli wa moyo wake, hana furaha. Biblia inasema waliotuchukua mateka hawakuwa na furaha. Nataka nikwambie, hata yule bosi anayekuonea sana pale ofisini, ukimchunguza kabisa kwa karibu kabisa kabisa, bado hana furaha. Biblia inasema waliotuchukua mateka hawakuwa na furaha, wakataka furaha kutoka kwenye nyimbo zetu. Usije ukamwona mtu amezama katika dhambi akakuonyesha tabasamu la nje ukafikiri ndiyo furaha. Hawana furaha, kwa sababu furaha ya kweli inatokana na mahusiano sahihi na Mungu. Bwana asifiwe sana.